Sasa yuko hapa.
Eh,
Mimi area hii sijaiona Muislamu atuambie kaeni chini tuchambue Biblia.
eh, eh. Si unaona ni siku ya kwanza.
Tuchambue kwa.
There is first time for everything.
Unasikia? Wacha tuongee ukweli.
Unaona?
Unajua ni kwa sababu gani?
Eh, eh, eh.
Kwa sababu saa hizi wenye wako saa hizi. Saa hii nikutume pahali.
Mm, mm.
Saa hizi ni kujana tu.
Kweli hiyo sikatai.
Wacha tuongee ukweli.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Eh?
Sio mahali moja, Mombasa, Nairobi, kila kona Waislamu wanakula.
Saa hizi. Eh? Kwa hivyo
Hiyo hatuwezi kukataa ukweli.
nyinyi hata mmeona watu wa maajabu kwa sababu tumetupa muda yenu kukalisha watu chini.
Eh. Eh, ndo kazi yetu, ndo kazi.
Ni kaeni chini niwafundishe. Sinasema naona nyinyi hata ndio tumenyamaza tuwasikilize.
Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunaanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, tunamshukuru. Vile vile tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu ambao mnatufuatilia tena kwa siku nyingine leo tukiwa katika programu zetu za dawa mitaani, bado tuko katika mji wa Nakuru. Haya maeneo yanaitwa maeneo ya tuko katika Nakuru sehemu za Barnabas, na tumekuja, lengo letu ni kuzungumza na ndugu zetu na marafiki zetu, tuwaulize vipi wanafahamu Uislamu ama wanafahamu vitabu vya Mungu.
Barnaba.
Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu ambao mnatufuatilia, kwanza tunawaombeni inshallah muweze kusubscribe katika channel hizi, ni channel za dawa, ni channel za mahubiri, muweze kusubscribe, muweze kulike na kushare ili na kusupport inshallah, ili hizi kazi ya Allah iweze ama kazi ya Mungu iweze kuendelea kwa utaratibu na kwa uwepesi kabisa. Kwa hivyo karibu sana, twende moja kwa moja mimi na wewe inshallah tuzungumze na ndugu zetu. Ndugu, habari gani? Ndugu, unaitwa nani?
Mwangi.
Mwangi. Kwa ana atia uhoro wako.
Tina Kimuri.
Huyu anaitwa Mwangi. Na wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Ndegwa.
Ndegwa. Ndegwa, kwa hana atia?
Ni kwega.
Ni kwega biũ. Ũhoro waku?
Kwega muno.
Ni kwega muno. Na wewe unaitwa nani?
John.
John nani?
John Mwangi.
John Mwangi. Mwangi, kwa hana atia?
Tira huru.
Utie na oru. Tuanze na wewe John. John, mimi naitwa Saidi na mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu na natumia kitabu cha Qur'ani. Je, wewe tangu uanze tangu yani uwe katika dunia uko na miaka mingapi hivi sasa?
34.
34. Je, Mwangi, tangu katika hii miaka yako 34 umewahi ona kitabu cha Qur'ani?
Nimewahi ona.
Umewahi ona? Je, umewahi kisoma?
Sijawahi kusoma.
Haujawahi kisoma. Na umeniambia wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Hebu nione Qur'ani na kufahamuaje kama wewe Mkristo? Je, ushawahi jua ya kwamba Qur'ani inamfahamu Mkristo?
Najua.
Unajua inamfahamu. Inafahamu Mkristo kama nani?
Kama dini tu.
Kama dini tu. Hebu tusikie inasemaje. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 5:82 maskani yetu.
Aya 5:82 Qur'ani.
Inasemaje?
Reke ũmũthĩ tũgũkuhĩrĩrie nginya ibuku rĩrĩ itheru nĩgetha ũgĩe kamweke ga gũkĩmenya na kuona.
Eni. Sawa.
Haya, inasema Bismillahi rahmani rahim.
Ehe. Ehe.
Hakika
Nataka pale utawaona walio karibu.
aya, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe. Naam. Ehe. Umesikia kitabu cha Qur'ani inasema utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni kina nani?
Nimesikia. Wakristo.
Wakristo. Kumbe Mkristo na Muislamu wao wanakuwa kina nani?
Tu marafiki.
Kumbe Qur'ani inafahamu Mkristo ni rafiki ya nani?
Ya Mkristo.
Ya Muislamu. Hiyo kitu ulikuwa unajua au ulikuwa hujui, lakini leo umejua.
Siko najua. Nimejua.
Je, Mwangi, kuna swali pengine ungependa kuuliza Waislamu? Leo tumetembea, niko na walimu tofauti tofauti hapa. Huyu anaitwa Hussein Mwenja, ni mtu wa kutoka sehemu za Naivasha, Nyahururu, ni mũndũ wa nyũmba arauga Ngai nĩ ũmwe nĩguo twĩ hamwe.
Niguo.
Nimetembea na rafiki yangu hapa anaitwa Muhammad. Muhammad, njoo ustadh, anaitwa Muhammad. Huyu naye ametoka sehemu za Isiolo, wote hao ni Isiolo Sheikh. Ametoka sehemu za Isiolo na mimi nimetoka sehemu za Meru. Nyuma ya kamera pale anaitwa Hamisi Ndingo, Nemeweko Karenga, Neweko na tumekuja hapa kwa lengo moja, kukufundisha wewe dini ya Kiislamu.
Karinga. Ni mzuri.
Si ni mzuri sana? Je, uko na swali pengine ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali yoyote.
Hauna swali yoyote. Je, mimi nikuulize, huyu Bwana Yesu unamjua?
Bwana Yesu Kristo, namjua.
Unamjua? Wewe unaendaga kanisani?
Enda kanisani.
Kanisa gani?
Inaitwa Destiny.
Unaendaga kanisa inaitwa Destiny. Sawa. Na wewe ndugu yangu unaenda kanisa gani?
Hii siendagi church.
Wewe unaga church.
Sinaga church.
Na wewe ni Mkristo.
Eh.
Na wewe ndugu yangu unaenda kanisa gani?
Siendagi.
Hawaendi kanisa yoyote. Wacha tuanzane na hiyo kwanza. Wewe umeniambia unaenda PCA.
Ah, naenda Destiny.
Destiny.
Yes.
Destiny. Sasa huyu Bwana Yesu je, akiwa duniani alikuwa akienda kanisa gani?
Eh, huh.
Umemfuata Yesu miaka mingapi?
Miaka mingi nikiwa utotoni.
Miaka mingi tangu ukiwa utotoni. Lakini leo haujui Yesu alikuwa akienda kanisa gani?
Jerusalemu.
Alikuwa anaenda Jerusalem. Jerusalem ni kanisa ama ni maeneo?
Yerusalemu ni maeneo.
Jerusalem ni town kama Nakuru.
Jerusalem ni maeneo, si ndio? Ni town, si ni kweli? Sasa ili tusipoteze wakati, mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Biblia.
Biblia. Hebu tuone Yesu anasemaje. Mwalimu, nifungulie kitabu cha Yohana 14:6 alafu nikaribishe mwalimu. 14:6 kitabu cha Yohana.
Kuna hadi Biblia hapa hivi.
Fanya Mathayo 13:53.
Aya, Mathayo 13:53.
Haya, kitabu ni cha Mathayo
13:53. 53.
13:53.
Naam.
Haya, ninayo hii hapa inasema 53.
Ehe. Aha.
Hii hapa. Ikawa Yesu alipoimalizia mifano hiyo,
Ikawa Yesu alipomalizia mifano
alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake
alitoka kenda zake. Alipofika nchi yake
Ambayo ni Jerusalem.
akawafundisha
akawafundisha katika hala.
katika sinagogi.
Kumbe Yesu alipofika katika nchi yake ambayo ni Jerusalem, sawa, aliwafundisha katika maeneo inaitwaje?
Yes. Eh, sinagogi.
Sinagogi, si ni sawa? Wewe unaenda kanisani kweli?
Ndio.
Mimi na mimi naenda msikitini, lakini Yesu ameenda nyumba inaitwaje?
Ndio. Sinagogi.
Inaitwa sinagogi. Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ni ile ni nyumba ambayo imetengwa ya maombi.
Ni nyumba ambayo imetengwa.
Kwa Kiswahili inaitwaje sinagogi kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili inaitwaje? Ya sinagogi si Kiswahili. Sinagogi ni Kiyahudi, sawa? Inaitwaje kwa Kiswahili?
Sijui.
Sema tu yenye unajua. Sema mimi nafikiria najua.
Sijui.
John anasema hajui. Hebu tuangalie, je, walioandika kitabu cha Biblia si wameongozwa na Roho wa Mungu?
Eh,
Roho wa Mungu anaweza danganya?
haiwezi danganya.
Hebu tuangalie, je, walioandika kitabu cha Biblia na wameongozwa na Roho wa Mungu wanasema nini kuhusiana na jina sinagogi? Twende mwalimu.
Withomere haha kiugo gĩkĩ gĩtheru sinagogi rĩu
Ni ithomere.
Haya, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Naam. Asanti sana. Kumbe sinagogi maana yake ni msikiti ya Wayahudi.
Sinagogi ya Wayahudi,
Sawa. Wayahudi ni dini ama ni kabila?
Ni dini, kabila ya Yesu.
Kumbe kabila ya Yesu, sawa, ni kama vile Mugikuyu, sawa.
Eh,
Mugikuyu akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo
Very good. Na Mugikuyu akiingia msikitini anakuwa
anakuwa
Muislamu.
Muislamu.
Muislamu, yes.
Very good. Je, Yesu alikuwa ni Myahudi kabila, sawa, akaingia katika sinagogi, sawa?
Ndio. Yes.
Na sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Ni muthigiti tiguo. Ikiwa Yesu aliingia muthigiti, sawa, na ilikuwa ni Jumamosi, ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Eh. Msikiti. Muislamu.
Anakuwa ni Muislamu. John amefurahi sana, anakuwa ni Muislamu.
hajawahi sikia hiyo.
Sasa kuna kitu Yesu anasema, kama Yesu alikuwa ni Muislamu, mimi na wewe tufanye nini? Si ni kweli?
Tufuate tukuwe Waislamu.
Tumfuate Yesu, si ni kweli?
Ndio hiyo.
Na mimi tayari nishakuwa nani?
Islamu.
Anabaki nani? Anabaki wewe, si ni kweli?
Eh.
Wasemaje wewe Muislamu mfuate Yesu?
Nitafikiria.
Utafikiria. Mwalimu, nisemee Mathayo 11:29.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 11:29.
11:29. Alafu nikaribishe mwalimu.
Safi kabisa, inasema jitieni nira yangu
Ehe. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Umeona, kumbe Yesu anasema tujifundishe kwa nani?
Tujifundishe kutoka kwake.
Kwake, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sawa, na tukijifundisha kwa Yesu, mimi na wewe tutajikuta tumeingia wapi?
Uislamu.
Uislamu. Mimi tayari nishaingia, amebaki nani?
Baki mimi.
Amebaki John. Unasemaje John? John amefurahi sana, Ustadh Muhammad.
Bwana John, acha niseme kitu moja. Bwana Yesu ni haki ya kila binadamu duniani ajifundishe Yesu alikuwa vipi, sio kusikia tu na kufuata. Ukweli uongo?
Hata wewe leo ukikuja tu uambue kitu juu kwa juu na hujapatiwa evidence, haita make sense sana kwako. Lakini ukishapatiwa evidence, hizi Biblia na Qur'ani katika sisi, hata babu yetu aliikuta, hakuna mtu aliandika, iliandikwa zamani sana na iko hapo, haijafutwa. Sasa sisi kilichobakia ni kusoma na kuangalia, je, ni gani? Ndio maana Mungu anasema katika Korintho, tumieni akili ipasavyo. Mungu amekupea akili uitumie. Sasa ili katika kutumia akili ni kuchambua vitabu zote mbili, kuangalia. Leo kuna vitu ambavyo mtu anaweza akasema Uislamu na Ukristo haielewani na nini, wakati sio ukweli. Kwani Yesu ni wangapi? Waislamu tunampenda na tunamwamini.
Kusema kweli hata mimi nimestuka leo.
Si umefanya nini?
Nimestuka hata mimi.
Na ni Biblia, hata unaweza fungua tu kwa download kwa simu.
Hata nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa saa hii.
Sasa wacha nikuchanganue.
Ala
Sasa kwa sababu umechanganyikiwa, wacha nikuchanganue sawa. Luka 3:11 na kuchanganua sasa ili umjue Yesu vizuri.
pole.
Hakuna shida.
3:11 Luka, Sikiza hiyo.
11 kitabu ni cha Luka. Ni maandiko matheru ma ibuku rĩrĩ rĩa Biblia.
Rafiki yetu anasema hapo kidogo amechanganyikiwa, acha tumueleweshe vizuri.
Aya 3:11 hii hapa inasema, Yesu akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu.
Ndio. Hii ni mafundisho ya Yesu. Unajua kanzu ni nini? Hapo unaona kanzu? Hii ndio kanzu, si ndio? Kwa hivyo Yesu anasema ukiwa na hizi mbili umpatie mwenye hana nini?
Ana kanzu.
Sasa uko na kanzu ngapi?
Niko na kanzu karibu 6.
Utakubali akupe moja kwa mafundisho ya Yesu tu. Twende tu practically. Tusiende kwa theory. Hii sasa ni practical. Tunaona Kenya amesema tuifanye moja moja. Kwa mafundisho tuseme utakubali, lakini kwa mafundisho inatakikana ufanye nini?
Inafaa nikubali.
Uchukue.
Hiyo ni ukweli.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua mtu anatakiwa kuvaa nini?
Kanzu.
Tunaweza ona hiyo Biblia.
Biblia ndio hii.
Muonyeshe, mpe.
Hebu nitolee hiyo nione kama nikubali kabisa ni Biblia.
Kuja fungua hapa.
Hii ni tatu kanirwo neno.
Nĩ watukanĩrwo biũ.
Haki ya Mungu.
Rĩrĩ nĩ ibuku rĩrĩa ũũ.
Hebu nitolee Luka 17.
Luka 17 ngapi?
17 mstari wa
Luka 17 hii hapa.
Make sure na zile andiko anajua.
Anataka kuhakikisha kwamba hii ni Biblia ya kisawasawa.
Haya, soma.
Akawaambia wanafunzi wake.
ni kweli ni Biblia. Ni kweli ni Biblia.
Haya, mtolee Yohana 3:16.
Yohana 3:16, acha tukusomee hii hapa. 3:16 mstari wake. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu
Matokeo kwĩigĩra tũbatiĩ gũkorwo twĩigĩra.
umeona?
Anasema wanafaliwa kuwa Waislamu
Haki sio
Ni ukweli.
bila shaka.
hata mimi nimekubali sasa.
Yaani acha nikwambie kitu moja. Mtu akisoma Biblia kivyake kivyake bila hata kuambiwa na Muislamu ama Mkristo ama pasta, ukaisoma tu wewe one by one na ukaielewa, utakuja msikitini kwa fujo useme kwa nini hamkutuambia hii?
Guy.
Kwa sababu gani?
Kusema kweli hata mimi sijawahi sikia hii,
Kwa sababu Mungu ni mmoja na Yesu ni mmoja.
sijawahi pata kama hiyo, lakini leo mmenishika kabisa. Nimekubali wenyewe kabisa.
Angalia, na hii sio katika mashindano.
Haki ya Mungu nimekubali hata mimi.
Hii ni katika tu kueleweshana na
Na kufundishana
Ni kweli.
kufundishana. Uislamu inatuambia hivi 2256.
Qur'ani.
Hakuna 2256.
Safi inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, hakuna kulazimishana mtu kuingia katika dini.
Ndio. Hii ni Qur'ani. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika, sio lazima, lakini sisi yetu ni kuambia tu mtu. Ndio maana Yesu alikuwa anatembea anaambia, njoni niwafanye kuwa wavuvi wa watu, muwavue watu wengine, msiwalazimishe. Ndio maana akasema sisi hatujakuja kwa vita. Leo unaweza ukapatiwa ideology kwamba Uislamu iko hivi, Uislamu iko na vita, dunia mzima iko, kila mmoja anajua. Lakini kwa nini usielezee tu dini yako? Mtu akitaka aingie, akitaka
Aca niĩ ona ndakĩkanĩrĩra na kĩrĩa gĩatũma njĩtĩkie.
Hebu sasa, kwa sababu tumekaa kama mandugu hapa,
Niĩ Bibilia tu nĩkĩo ngwendaga gũconfirm kana Bibilia ĩno nĩ ya ma.
Aria Gĩthwaĩri maigue.
Hebu ulizeni tu swali yoyote ambayo mlikuwa mnasikia kuhusu Uislamu.
Ndio nimeconfirm kabisa.
Kama hatujui tunawaambia hii hatujui, lakini kama tunajua tutaeleweshana tu hapa, alafu sisi tuende zetu. Yoyote tu ambayo iko kwa akili yako.
Kama mimi siwezi uliza saa hii. Mimi hata saa hii nafaa
Ujichunge vizuri.
nijiweke kando kwanza, nifikirie
Haya, na wewe unaweza uliza.
Mimi siwezi uliza kwa sababu sijawahi jua ubaya wa Islam.
kati ya hizi vitu mbili.
Haya, sasa wacha nikwambie ni kitu moja hapa, si kwa sababu tunafundishana. Mimi nimesoma theology school KEMU, Kenya Methodist University. Nimesoma theology ya Kikristo na niko na diploma.
Acha nikufundishe kitu moja. Biblia kama itafuatwa kuanzia kanisani vile imesema word by word, hakuna mtu atakosana duniani, na sisi wote tutaabudu Mungu huyu moja. Sisi wote regardless of wewe ni rangi gani, tutaabudu Mungu huyu mmoja. Sasa ili isaidie watu wengine ambao wako top, haifai duniani tuelewane kwa manufaa yao, haifai. Hata Kenya iko hivyo. Tukishikana sisi wote tukaelewana, kuna mtu anaenda hasara. Lazima iletwe vurugu ndo ishe. Ndio maana unasikia sijui Pokot kuna vita, sijui nini, ni program ya watu. Ikimalizwa na anayetaka kumaliza anaondolewa mapema. Hizo ni vitu ambavyo African politics kama vile Traore, mnajua story yake, sasa wanataka kumuua na hajafanyia mtu kitu, amekaa tu na nchi yake. So kuna benefit ambayo watu wanakosa, ndio maana ikakuwa manipulated. Mfano leo utaona Wakristo wengi wanaomba kwa jina la Yesu, si ni ukweli? Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Unaweza amini Biblia ilikataa kabisa hiyo kitu. Yesu kwa mdomo yake 16:24 kitabu cha Yohana. Hebu angalia hiyo verse. Na kitu ya pili nataka nikufundishe, kuita Yesu Kristo ni makosa.
Kitabu ni cha Yohana
Yesu alikataa kuitwa Kristo. Hiyo nitawaonyesha.
16.
Aya, soma hiyo
Haya, 16 ngapi?
24.
16:24 inasema hivi, nasoma kama ilivyoandikwa: hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Hayo nimesema nanyi kwa mithali.
Yesu anasema haya maneno nimesema na nyinyi kwa mithali. Si unajua mithali, parables. Endelea.
Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali,
Anasema saa inakuja ambayo sitatumia tena mithali, nitaingia waziwazi.
lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Endelea.
Na siku ile mtaomba kwa jina langu,
Na Yesu anasema siku ile utakuja useme unaomba kwa jina la Yesu,
wala siwaambii ya kwamba
Wala siwezi kuwapatia garantia yoyote ya kwamba
mimi nitawaombea kwa Baba,
ukiomba kwa jina la Yesu. Yesu anasema siwezi kuwapea garantia, nitawaombea kwa nani? Kwa Mungu. Endelea.
kwa maana Baba mwenyewe awapenda,
Kwa sababu Yesu anajua Mungu mwenyewe si anawapenda.
kwa kuwa nyinyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba, nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapo ulimwenguni, tena na uache ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Nauacha. Ndiyo.
Basi wanafunzi wake wakasema,
Sikiza sasa, baada ya mwanafunzi, zamani alikuwa anaongea na parable, sasa ako waziwazi. Sasa sikia mwanafunzi wake walipojibu, akasema
tazama sasa wasema waziwazi,
angalia sasa unaongea waziwazi.
wala huneni mithali yoyote.
Ndiyo.
Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize.
Sasa ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo twasadiki ya kwamba
Kwa sababu hiyo tunasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu.
ulitoka kwa Mungu. Yesu akajibu, je, mnasadiki sasa?
Yesu sasa anawajibu, je, sasa hivi ndo mnaelewa? Hiyo miaka yote nimekaa na nyinyi hamjajua. Kwa hivyo Yesu ameweka wazi, wewe ukiomba kwa jina langu hakuna. Hiyo miaka yote nimewaambia hamjaelewa, leo ndo mnaelewa.
Na mimi nataka niulize swali.
Haya, uliza rafiki yangu.
Nataka niulize hapo swali.
Tutarudi pia kwa msalaba na mwana wa Mungu, tuchambue vizuri.
Nauliza aje Yesu, sisi Wakristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Sisi kulingana na venye tulielewa na nini na nini na hiyo mambo ya dini na nini na nini, si ndio?
Ndio.
Nyinyi mnamjua, mnamtangulia Yesu, mnamjua Yesu
Tunamjua Yesu vizuri sana.
kama nani?
Asante. Tunamjua Yesu kama nabii wa Mungu, kama mtumishi mkubwa katika manabii wakubwa watano ambao wamepelekwa mbele na Mungu, ambao wako na daraja tofauti kuliko manabii wengine wote, akiwa Ibrahimu, Noa, Yesu, Musa na Muhammad. Wanaitwa ulul azmi, manabii waliotukuzwa kuliko wale wengine, kina Idrisa, kina Enoko na nini, hawa wengine wako chini yao, lakini hawa ndo the best five.
Haya, nimefikiria nitakuwa.
So Yesu ni nabii.
Yesu ni nabii. Na Biblia, hebu karibia hapa msomaji, tuangalie kwanza historia ya Yesu namna alivyozaliwa, si ndio? Alafu tuangalie na Qur'ani kama inafanana ama ni uongo. Tunaamini tofauti.
Ndio.
1:26 Luka.
Haya, kitabu ni cha Luka Mtakatifu 1 mstari wake wa 26 inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Kwenda safi kwa nani? Ndio. Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Bwana naye
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
akasemaje? Ndio.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio. Tazama.
Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, utamwita Yesu.
Na jina lake. Angalia, hii ni ujumbe na iko wazi, Biblia yote inajua ujumbe alioleta malaika. Hapa kuna Kiswahili kidogo tu watu hawaelewani, nataka unielewe, nikikosea niambie nikiwa hapa. Kiswahili kidogo tu. Malaika amekuja akamwambia Mariamu, wewe mimi nimetumwa na Mungu nikupe mwana mtakatifu, na wewe mtoto jina lake utamuita nani?
Yesu.
Malaika ameongeza kitu kingine?
Hakuna kitu.
Hakuongeza. Lakini malaika si anajua kinachotokea mbele, si anaweza akatabiri? Ayaenda hapo 30, endelea.
Inazidi na kusema, huyo atakuwa mkuu,
Huyo, angalia, huyo atakuwa mkuu. Hiyo ni prophecy ya kwamba lazima atakuwa mkuu, eh?
ataitwa
Sio utamuita. Malaika hajaambiwa utamuita, jina ashapewa, utamuita nani? Ataitwa. Ukisikia ataitwa, ni sisi ama ni mtu mwingine?
mwingine
Yeah, ni huyu
Ataitwa. Mfano ukija uniambie hii ni third party, sio utamuita, ataitwa.
Mwingine
Tutakuja kujua huyo atamuita ni nani na wengine ni kina nani, ataitwa nani?
na wengine
ataitwa naye ataitwa mwana wa aliye juu.
Kwa hivyo ataitwa mwana wa aliye. Kwa hivyo malaika alishaleta jina, jina ni Yesu. Hiyo nimemaliza. Utamuita, hiyo ni amri umepewa, sio ataitwa Yesu, utamuita Yesu. Kisha anaambia atakuwa mkuu, ataitwa na nani? Hatujui. Tumtafute huyu ambaye atakuja kumuita Yesu mwana wa Mungu ni nani, ili dunia mzima wakubaliane na huyo alianzisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. 3:11 Marko, sikiza hiyo.
Haya, kitabu ni cha Mariko 3:11.
Tunamtafuta alianzisha kumuita Yesu. Biblia imeandikwa, ndio maana kuna mwimbaji alisema inachoma injili. Kuna vitu vingine inakuchoma kwa sababu sio imani yako, lakini tuvumiliane. Haya, twende vitu.
Na pepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Na pepo wachafu kila alipomwona Bwana Yesu, ndiyo ewe Yesu. Tumempata ambaye ataitwa. Ni kina nani walianza kumuita?
Mapepo.
wa pepo.
Je, Yesu alikubali kuitwa hiyo mwana wa Mungu? Endelea na andiko.
Inazidi na kusema akawakataza sana.
Kwa hivyo Yesu alikataa kuitwa nani?
Mwana wa Mungu.
Alikataa kuitwa nani?
Kuitwa mwana wa Mungu.
Kwa sababu Yesu jina lake ishatolewa ni Yesu. Kwa nini akatae kuitwa mwana wa Mungu? Kwa sababu Yesu mwenyewe anajua. 19:4 Mathayo, alafu nikupatie uulize swali lingine.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 19 mstari wake na 4, hii hapa inasema, akajibu akawaambia,
Yesu anajibu, anawaambia watu, kwani hamjasoma?
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Yeye Mungu ambaye aliumba watu mwanzo aliumba mwanamume na mwanamke.
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Kwa hivyo ukiona mwanamume duniani hapa ameumbwa na nani?
Mungu.
Na ukiona mwanamke ameumbwa na nani?
Mungu.
Yesu alikuwa mwanamume mwanamke.
Mwanaume.
Kwa hivyo ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo ni kiumbe wa nani?
Wa Mungu.
Sio mwana wa nani?
Mungu azai bwana.
Yesu mwenyewe ameweka wazi, huyu ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Ako na cheo tofauti kwa sababu yeye anaongea na Mungu. Hatufai kumpatia sifa kwa sababu ukisema kwamba Yesu amezaliwa na Mungu, sawa, kwanza umemshukisha Mungu cheo chake. Kwa nini? Kwa sababu umemfanya Mungu kama sisi tunazaa na tunazaliwa. Sisi tunazaa na kuzaliwa kwa sababu kuna siku tunazeeka, watoto wetu watatusaidia. Mungu hazeeki. Sasa mtoto wa kazi gani?
Kweli kabisa.
I make sense. Kwa hivyo hiyo ndio Biblia iko wazi. Hata Qur'ani tumesoma tu aya moja, hata hatushughulika nayo. Hii ni Uislamu mtupu, hata haina mjadala. Ukweli uongo?
Kweli.
Ni vizuri kujua.
Aya, kuna swali lingine tueleweshane tu alafu tuende zetu. Aya, uliza rafiki yangu.
Na sina hiyo swali nitakuuliza, sina uhakika naye, nilisikia lakini nitakuuliza.
Hiyo ndio nilikuwa naitaka.
Hivi tuende ukavae sweta baba.
Hizo za ambayo ni misconception ndio mzuri.
Nyinyi Waislamu
Karibu karibu.
Sawa sawa, asante.
mnatoa kafara
Sisi Waislamu tunatwanga kafara, ndio swali, sio?
ya nini?
Kwanza Muislamu hatoi kafara. Sawa eh? Ukimuona mtu yoyote hata kama ni mimi nakuja nasema kwamba natoa kafara sijui kwa majini na nini, mimi ni kafiri, sio Muislamu.
Umenielewa? Na katika sheria ikirudiwa katika nchi za Kiislamu, sheria ya Kiislamu, ukipata mtu kama huyo inatakiwa atengwe na watu wote, afe njaa peke yake ama auliwe. Kuna options zote. Uislamu unapinga kuabudu 8:2 Qur'ani. Sikiliza dini ya Uislamu vizuri, ukitaka kujua Uislamu iko aje. 8:2 Qur'ani.
8:2 Qur'ani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Chuchuma hapa ndo waone.
Haya, safi kabisa. Inasema hakika wanaoamini kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Hakika wanaoamini kweli wakisikia Mungu ametajwa nyoyo zao zinajaa hofu, kwa sababu wanajua ni Mungu wao ametajwa.
na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, wakamtegemea Mola wao tu,
Na wakisomewa maneno ya Mungu wanapata imani. Endelea. Wakamtegemea Mwenyezi Mungu tu,
basi hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo yoyote.
hawafai kuamini mizimu wala mapango wala shetani wala makaburi wala mengineo yote. Enda maelezo yake usikie.
Inasema hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Hapa zinatajwa. Kwa hivyo sifa ya Muislamu wa kweli, mambo ya shetani anaepuka, mambo ya sijui mapango, majini ana.
Asiyekuwa nazo basi anajigamba tu.
Ambaye hana hiyo tabia, yeye anaenda kwa waganga, yeye anajigamba tu kujifanya Muislamu, hana Uislamu wowote. Umeelewa mpaka hapo?
Hapo tuko sawa.
Aya, swali lingine.
Ni ule nyinyi ni walimu. Nyinyi mnakula muguka.
Sisi hatukuli mogoka wala hatukaribii.
Lazima unajua
Aya, ni swali sasa.
Ni swali nzuri.
sio kwa ubaya.
Hiyo ni swali nzuri. Waislamu, acha nikupatia sasa. Waislamu, Uislamu imepiga marufuku mambo ya mogoka na kula mrungi na sigara na pombe na kila kitu.
Kwa hivyo wenye tunakuwaga nao hapa wanasema ni Waislamu, sio Waislamu.
Wanafanya madhambi. Aya, sasa turudi hapo kwenye mogoka, sawa? Wewe ni mtu mwenye akili na unajua Kenya vizuri. Sawa eh? Sawa? Si unajua Kenya vizuri?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kenya mzima. Hata wewe msaidie rafiki yangu. Kenya mzima mogoka inatoka wapi?
Embu
Ni kwa Waislamu.
sio kwa Waislamu
Asante sana. Biashara kubwa inafanywa na nani?
na Waislamu
Ambaye sio Waislamu ndo wanalima, ndo wanauzia Waislamu, sawa?
Kuuza. Wakristo ndio wanalima muguka, tuongee ukweli.
Asa sawa eh? Ni ukweli, si ndio? Ukienda Embu, Meru, Maua, mira zote Kenya mzima inatoka kwa wa Meru.
Hata miraa
Kinawa sasa huyu Meru huyu. Umeona?
Hapo ni kweli.
Sawa eh?
Swali sasa ni moja.
Sasa ngoja. Sasa itakuwa ni irony ama itakuwa ni unafiki, wewe uko na duka ya sumu na ukiuzia watu wakikufa unawalaumu waliokufa wakati wewe ndo unauza. Kwanza tulikuwa tukae chini tuongee na Wakristo na Wameru, hii kitu ni mbaya, wacheni kuuzia sisi Waislamu, mnatuharibu.
Sasa waambie mwalimu, aambie watu wako wasilime mle.
Kwa hivyo angalia, acha nikwambie kitu moja, acha nikwambie, Waislamu sio malaika, Waislamu ni binadamu, na wazungu wanasema every human is prone to mistakes. Kila binadamu anakosea, kila mtu ana makosa yake. Ndio maana kuna siku ya hukumu. Waislamu pia tunaenda kwa hukumu, tutahukumiwa. Ambaye alifanya upuzi upuzi atakuwa jikoni tu na wenzake ambao walifanya upuzi.
Sasa tukubaliane hivi. Hapa kuna mwenye anakulaga muguka. Ni Muislamu, anajiita yeye ni Muislamu.
Angalia, acha nikukatize kitu moja, acha nikukatize kitu moja, sawa eh?
Dakika moja.
Itakuwa unfair kujudge Kenya na mtu mmoja. Tuseme mtu mmoja ni mwizi, tuseme Kenya mzima wako hivyo, hiyo ni unfair.
Sisemi ati sio kumjaji, sio kumjaji.
Kwa hivyo sitaki kumzungumzia mtu personal, hiyo ni personal.
Nasema yani naingiza hivi. Nasema hivi. Nasema hivi. Si mimi ni Mkristo. Ni kweli sema Mimi hujui kama nakunywaga ama sikunywagi.
Kweli kweli. Ndio.
Ni kweli. Lakini nakwambia mimi ni Mkristo.
Na Ukristo haitaki ukunywe, si ndio?
Ni kweli. Unikute kwa pombe.
Ndio.
Si mimi nakwambia mimi ni Mkristo.
Ndio.
Hapo tutapelekana kweli?
Yeye ni Mkristo lakini yeye sio Ukristo.
Basi. Sasa.
Kama vile wewe ni Mkenya lakini wewe sio Kenya. Kenya ni ya kila mtu. Mtu mmoja anaweza akakosea. Kuna wale wezi majambazi. Huwezi enda Tanzania useme hawa Wakenya wote ni majambazi, itakuwa ni unfair, si ndio? Kwa hivyo mtu akikosea individually, sisi tunaangalia individually na tunaangalia teachings.
Sasa.
Uislamu unasema nini, sio Waislamu wanasema nini, ama Ukristo unasema nini, sio Wakristo.
Basi.
Nyinyi binadamu wa kawaida, Kuna mwongozo ambayo ni Biblia. Tukitaka kukutoa makosa tunatoa Biblia makosa. Ukitaka kunitoa makosa unatoa huyu makosa.
Sasa
Umeelewa sijui? Kuna Waislamu majambazi, kuna Wakristo majambazi, kuna Waislamu walevi, kuna Wakristo walevi, kuna Waislamu wabakaji, kuna Wakristo wabagaji, kuna Waislamu washirikina wanaabudu mashetani, kuna Wakristo wanaabudu mashetani.
sasa
Hiyo haimaanishi kwamba dini ndio imekubali.
hapana.
Uongo kweli?
Hiyo tupigi dini. Tupigi dini tunasema, nasema sio dini napiga. Mimi nasema hivi. Sasa yuko hapa. Mimi area hii sijaiona Muislamu atuambie kaeni chini tuchambue Biblia.
So unaona ni siku ya kwanza. There is first time for everything.
Unasikia? Wacha tuongee ukweli.
Unaona?
Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu saa hizi wenye wako saa hizi. Saa hii nikutume pahali. Saa hizi ni kujana tu.
Kweli hiyo sikatai.
Wacha tuongee ukweli.
Hiyo ni ukweli kabisa. Sio mahali moja, Mombasa, Nairobi, kila kona Waislamu wanakula.
Saa hizi. Kwa
Hiyo hatuwezi kukataa ukweli.
hivyo nyinyi hata mmeona watu wa maajabu kwa sababu tumetupa muda yenu kukalisha watu chini.
Oh, yako iko live.
Ni kaeni chini niwafundishe.
Ndio kazi yetu, ndio kazi.
Sinasema naona nyinyi hata ndio tumenyamaza tuwasikilize.
Asante, tumeshukuru sana.
Kwa sababu saa hizi si tuko nyinyi hapa. Hata tumeshangaa tumenyamaza hapa. Si unaona wametoka pale akakaa hapa. Na mwingine akakaa hapa. Tuwasikilize.
Ndio.
Mimi sijaiona Muislamu kutoka Pipeline Aranas pale venye wanakuaga. Ati kaeni chini tuwafuze hivi, sijaiona.
Asante sana. Hivi ndio sasa Mungu wetu anapenda.
Sasa mko karibu.
Asante sana. Na sisi tunawakaribisha wakati wowote mtu akisikia kusema anataka kujua Uislamu vizuri, tutawaachia hata namba zetu. Unaweza ukauliza swali yoyote.
Sasa
Swali yoyote unaweza ukauliza, tutajibiana, tutasaidiana, na unaweza ukaangalia kwenye YouTube utaziona. Sawa?
jua mimi hata miona watu wa maajabu kwa sababu mimi tangu ile miaka nimekaa na Waislamu mimi sijai karibu chini ati kaa chini ati kuna kuwaga hivi na hivi.
Sasa ndio tumeanza revolution hii, tumeanza sasa. Hakuna kwa sababu
Kwa sababu saa hizi na tuongee ukweli na sio ati kupiga Quran au Biblia, wenye wako saa hizi hata hawezi kukupea dakika 5 ati kuja unisikilize hapa.
Hawezi.
Saa hizi ako chini.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Yeye mwenyewe hajui dini yake vizuri.
Bas,
Yeye hajui. Sasa atakwambia nini?
hajijui.
Hajijui. Kuna Waislamu wamepotea hivyo tu.
Nimekuelewa sasa.
Umeelewa eh?
Nimekata.
Hata kuna mtu tu wa kawaida utamuuliza kuhusu Kenya, hata hajui Kenya yake ikoaje, hata hajui constitution, si ndio? Lakini bado ni Mkenya. Lakini bado ni Mkenya, hatumkatai. Hatumkatai. Sisi tunaongojea Mungu ndo atamhukumu. Sisi tuna haki ya kuhukumu mtu?
Hapana.
Ni Mungu atamhukumu. Yeye akiona kuna siku atasikia maneno mazuri abadilike, tunashukuru. Asipobadilika ni yeye na Mungu wake.
Ni sasa.
Ukristo iko hivyo ama iko hivyo?
Kwa hivyo hivyo.
Hii ndo maana nakwambia Ukristo na Uislamu sisi ni makazins. Wachana ile ya Gachagua.
Enyewe. Hapo ni sawa.
Kwa sababu Uislamu, Ukristo umetokana na, kama kwa imani yenu ni Yesu, au sio? Yesu alizaliwa na Isaka ambaye ni mtoto wa Ibrahimu, si ndio? Sisi ni Muhammad amezaliwa na Ismaili ambaye ni babake ni nani? Ibrahimu, si ni ukweli? Ibrahimu na Isaka si ni mandugu?
Ni hivyo.
Kwa hivyo sisi ni makazins.
Okay, exactly.
Umeelewa sio? Kwa hivyo tunakukaribisha katika Uislamu ukiwa ready wakati wowote, ukitaka kuuliza maswali hata msikitini pale, msikiti yoyote.
Hapo ni sawa.
Watu wanaambiwa msikiti ukiingia sio unafukuzwa kama mbwa. Uongo. Toa viatu vyako, usiharibu tu. Kwa nini unatoa viatu? Kwa sababu kuna watu wamenunua carpet nzuri, usikanyange uharibu. Sio lazima hiyo carpet, mimi naweza nikasali hata hapa. Lakini ile tu kuonyesha kwamba kuna watu wanaweza wakakaa chini wako na kanzu nyeupe, kusaidia tu watu wasichafuke.
Wacha.
Wewe karibu msikitini, ingia, ukitaka usisali, kaa angalia vile watu wanaswali, angalia mpaka wanamaliza, uende zako, hakuna mtu anakuuliza. Uko sawa?
Sawa.
Haya, karibu sana rafiki yangu, si tumeshukuru. Watu wa hapa panaitwa aje? Barnabas. Barnabas ni jina kubwa sana, ni alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, si ni ukweli?
Exactly.
Kuna gospel inaitwa Gospel of Barnabas, imetolewa katika Biblia, katafute. Inaitwa, iko kwa internet, inaitwa Gospel of Barnabas.
Fikiria tu ni jina.
Sio jina, kuna Gospel of Mary na kuna Gospel of Barnabas, zote zilitolewa na ndio ilikuwa na maneno mazuri ya Uislamu pale. Ndio maana utamwona Mariamu mama yake Yesu. Ushawahi kumwona anavaa miniskirt? Anavaa kama nani? Ongea tu ukweli.
Kama Maria.
Muislamu.
Hata wale manano wa Katoliki wanavaa kama Waislamu hawavai, wanajua ukweli.
Wanavaa hivyo hivyo.
Lakini nyinyi wengine mnaambua Mungu aangalii mavazi yako bwana, Mungu anaangalia roho yako. Sasa wewe pastor ako 20
Bana, maneno ya mavazi. Bana, maneno ya mavazi. Hapana, watu wavae vizuri.
Watu wavae vizuri sio?
Ya hapo eh.
Hata pastor hawezi concentrate
Neno ni
akiona dada Jane ameanguka hapo, pastor hawezi concentrate, si ndio?
watu wavae vizuri.
Aya, inshallah. Maneno ya mwisho tukiendanga, ndio, na maneno mmesikia, na hakuna siku utasema kwamba Waislamu hawajai kukuambia.
Mko karibu sana, tumemkaribisha hapa kwetu kabisa. Hapana, hapana.
Aya, sasa tumemaliza inshallah, nimpatie amiri wangu naye amalizie.
Naam, shukran sana Ustadh Muhammad, usiondoke ustadhi. Kwanza tunashukuru kwa ndugu zetu ambao sio Waislamu, lakini kwa sababu ni maneno ya Mungu wamepatia heshima maneno ya Mungu, tunawaombea Mungu awabariki inshallah, Mungu awaongoze inshallah.
Ndio.
Mwisho nikimalizia kwa ndugu zangu na dada zangu wa Kiislamu, kwanza tunashukuru sana, tunaona bado support zenyu zinaingia na tunaomba bado mzidi kuendelea na support zenyu inshallah, na tutawapatia feedback inshallah.
Ni kweli kama alivyosema shekhe, tuko katika harakati kubwa sana wallahi. Tunatembea sasa hivi, tunatembea safari, tukifika mahali tunasimama, tukiona Wakristo tunaongea nao kwa sababu ni mandugu zetu. Hata Waislamu wengine msiwafukuze Wakristo kando, kwa sababu sisi wote tumetokana na Adam na Hawa. Sisi ni mandugu tu, hakuna mtu ambaye ametoka kwingine. Kwa hivyo ni vizuri kuwaleta karibu na hizi harakati ambazo tunafanya. Wallahi, kama sio nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na nyinyi ambayo Mwenyezi Mungu anawapatia imani na kutusupport na kutusaidia, hatuwezi kusonga kwingine. Sasa hivi tunaelekea kwenye shughuli za dawa, tunaenda mji next tukiongea na watu. Kama mtu atakubali kuingia katika Uislamu tunamkaribisha, lakini harakati ni kubwa zinaendelea. Nafikiri video za jana umeziona, kuna mambo ambayo tumezungumza pale, siwezi kuzungumza hapa mbele ya watu wengi. Inshallah tumeelewana, inshallah tuweze kuwasiliana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyuma ya kamera kama kuna mtu pengine angependa kuongezea kitu, Ustadh Hussein, Ustadh Hamisi wanasema wako sawa. Kwa hivyo shukran sana, tunasema Mwenyezi Mungu awalipe jaza, Mwenyezi Mungu awalipe fi dunia wal akhira. Kama kuna shari kwa karibu na nyinyi, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri kwa mbali na nyinyi, Mwenyezi Mungu awalete karibu. Kwa wale wote ambao wanatusupport katika harakati za dawa, kama ni wafanye biashara, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie baraka katika biashara zao. Kama ni wafanyikazi, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuendelea na wapandishwe daraja. Wengine wako na nia zao, Mwenyezi Mungu atimize nia zao. Kwa machache tunamalizia tukisema Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ighfir li wa lil ladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Tendeni.
Inshallah. Karibu.
Tunashukuru.
Sawa.